Wote mmekuwa mashahidi, tumeshuhudia uchaguzi uliofanyika, uchaguzi wa kihuni. Wote mmeshuhudia, Watanzania wameshuhudia na mataifa ya ulimwengu huu wameshuhudia. Sasa sisi kama wazee wa Dar es Salaam, baada ya chama chetu kutoa tamko rasmi kuhusu uchaguzi mkuu batili uliofanyika, na taasisi mbalimbali zimesema kama vile Bavicha, Bawacha, makundi mbalimbali katika chama chetu. Sisi baraza la wazee ni watu wenye hekima na busara. Tumetafakari sana mambo yaliyotokea katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka huu. Tunaunga mkono kauli ya chama na msimamo wa chama kwamba uchaguzi ule ni wa kihuni, uchaguzi ule ni batili, na pia hata sisi wazee tunasema moja kwa moja kwamba uchaguzi ule ulifanyika ni wa kihuni na ni uchaguzi ambao ni batili, na huo ndio msimamo wa chama. Hali kadhalika na sisi wazee, na sisi pia huo ni msimamo wetu kwamba ule uchaguzi haututambui wakati wote na namna ambavyo ulivyoendeshwa. Hatutaki kurudi sana nyuma huko kwa sababu nchi hii imekuwa inaendeshwa na Chama cha Mapinduzi, wao wanavyotaka kufanya kwa kuwa ndio wako madarakani. Mmeshuhudia uchaguzi wa serikali za mitaa, nao pia ulifanyika wa kihuni sana. Nchi nzima ni nchi ya vyama vingi, lakini imebaki nchi ya chama kimoja. Sasa sisi kama wazee tunauita ni uchaguzi wa kihuni ambao umefanyika nje ya utaratibu za chama na nchi yetu kwa ujumla. Hilo lilikuwa la kwanza. Jambo la pili ni kuhusu kitu ambacho sisi kama wazee tunashangaa au tunamshangaa mwanasheria mkuu wa serikali. Mwanasheria mkuu wa serikali sio kiongozi wa chama wala sio kiongozi wa vyama, lakini amekuwa ni sehemu ya chama na sijui ni chama gani, hususan nafikiri Chama cha Mapinduzi. Wote mmeshuhudia juzi katoa tamko ambalo halihusiani kabisa na mamlaka yake, akiuzungumzia uchaguzi, masuala ya viti maalum ya hawa wasaliti kutoka Chadema waliojitokeza hadharani. Naye pia ametoa kauli zake ambazo hazihusiani kabisa na kazi zake kama mwanasheria mkuu wa serikali. Mwanasheria mkuu wa serikali huwa hahusiani na chama chochote, na kwa kawaida na sheria za nchi yetu, kwa mambo ambayo amekuwa akijihusisha mwanasheria huyu mpya, mpaka sasa alipaswa awe amekwisha wajibishwa, au amekwisha jiuzuru kwa namna ambavyo inaonekana hayuko sawasawa mwanasheria mkuu wa serikali. Sisi kama wazee tunalani matamko yake ambayo amekuwa akijishirikisha sana na mambo ya vyama, kwa sababu yeye sio kiongozi wa chama. Sasa kwa namna kama hiyo tunalani kauli zake na tunaomba na tunamsihi kwamba kama aliyomweka nafasi hiyo au aliyomteua nafasi hiyo hawezi kumwajibisha, ni kwamba yeye mwenyewe atafakari, na kama ataona inafaa basi ajiuzuru kwamba nafasi ile kwake haimtoshi. Hiyo ni kauli ya sisi wazee wa mkoa wa Dar es Salaam na wazee wengine kote nchini. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu ni kuhusu, nyie waandishi wa habari mmeshuhudia kilichotokea juzi juzi hapa kuhusu wale waliojiita ni wabunge wa viti maalum wakiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa BAWACHA Taifa Mheshimiwa Halima Mdee akiitwa wakati ule. Sisi kama wazee tumetafakari sana na tumeona tuwape taarifa wa Tanzania kupitia kwenu waandishi wa habari kwamba sisi kama wazee almaarufu kama Bazecha tumelani, tunaendelea kulani, lakini kikubwa zaidi tunaunga mkono Tunaunga mkono maamuzi ya kamati kuu. Kamati kuu ambacho ndo chombo pekee ambacho kinatenda haki ndani ya chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Maamuzi yake walioyaamua dhidi ya hawa wasaliti ambao tunawaita ni COVID-19, tumewafananisha na watu hatari kama virusi hivyo. Sasa kwa namna ambayo sisi kama wazee pia tunamuunga mkono mwenyekiti na katibu wa chama chetu kwa hatua mbalimbali ambazo wamezichukua kwa maana ya kuwafutia wanachama hawa waliokuwa wanachama wa Chadema, wabunge hao waliojiita ni wabunge wa viti maalum. Chama chetu kinaongozwa na sheria za chama na kanuni pamoja na miongozo mbalimbali. Sasa kwa namna kama hiyo, wabunge feki hawa waliojitokeza na hiki kilichoamuliwa na kamati kuu, pia na sisi kama wazee tunaunga mkono yote yaliyotendwa na kamati kuu na yaliyosemwa na mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Philemon Aikael Mbowe pamoja na katibu mkuu Mheshimiwa John.